Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Mtazamaji wa Boss TV, tupo katika kanisa la Bwana Yesu na mbele yako ni Nabii Philbert Cuthbert. Lengo la kuwa naye ni kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mustakabali wa nchi yetu, lakini pia pamoja na huduma ambayo anaitoa kwa jamii. Karibu ungana nami usikie kutoka kwake.
Kwa majina naitwa Prophet Philbert Pascal wa kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Namshukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Kanisa hili ni kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anayafanya, tunamshukuru sana. Lakini pia kabla ya yote nimshukuru Mungu kwa ajili ya Tanzania. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ni mshukuru Mungu kwa ajili ya viongozi wote, mawaziri na hasa vyombo vya ulinzi na usalama, jeshi la polisi, kwa jinsi ambavyo wanaweza kufanya kazi kubwa ya kuwapigania Tanzania. Na amani iliyoko Tanzania ni kwa sababu tuna serikali bora inayofanya kazi kwa uadilifu, ikilinda maslahi mapana ya taifa. Kwa hiyo sisi kama viongozi wa dini na viongozi wa kiroho tunazidi kuiombea nchi yetu na zaidi kuiombea serikali yetu, ili Mungu afanye kazi pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hali ambayo sasa tunayo, tunaona gharama za vyakula zimepanda kiasi ambacho mpaka baadhi ya Watanzania unakuta wanapata mlo mmoja au mwingine kukosa kabisa. Kwa maono yako na ukaribu wako na Mungu, unahisi hali hii itakuwaje baadaye?
Amen. Niseme kwanza, niwaombe Tanzania kwanza na jamii yote ya Tanzania, hakuna, naomba nirudie tena hili, hakuna atakayetujengea nchi ya Tanzania. Hakuna atakayejenga Tanzania hii isipokuwa Watanzania wenyewe. Iaminike hivyo. Kazi anayefanya Rais Mama Samia Suluhu Hassan, anafanya kazi kubwa ya kuijenga Tanzania. Sasa kwanza ni waelesho Tanzania, tuna haja ya kumtia moyo na kumuunga mkono rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tutaishia kulalamika hatuna chakula, tutaishia kulalamika kuna njaa. Listen. Kama tutakuwa wavivu sisi, tutafanya Mama Samia Suluhu Hassan kazi yake iwe ngumu. Hilo la kwanza ijulikane tu. Tuamini kwamba kuna uhaba wa chakula. Tutafute vyanzo vya uhaba wa chakula. Mvua ilikuwa kidogo kipindi fulani. Sio swala la Mama Samia, ni swala la kiungu. Amen. Mama Samia asingeweza kunyeshea mvua kwamba ngoja nimimine maji. Yeye sio Mungu. Hii ni swala nini la kiungu. Hiyo ni sababu ya kwanza kwamba Tanzania kumekuwa na uhaba wa chakula kwa sababu ya hali ya hewa ilibadilika. Hilo la kwanza ijulikane. La pili, Tanzania sisi ni wavivu. Ili tukubaliane, sisi nini? Ni wavivu. Tuna mapoli mengi, lakini tufanye kazi kwa bidii. Wenye mashamba tulime. Tanzania tuna maeneo mengi ya kulima. Sasa tusilaumu serikali kwa ajili ya uvivu wetu. Kabla tujalaumu serikali, tujilaumu sisi wenyewe. Mimi hapa mtumishi wa Mungu, sintokaa maisha yangu yote nilaumu serikali. Kabla sijamlaumu serikali, lazima nijilaumu mwenyewe. Wapi mimi sijafanya sawa sawa? Ni kweli tutaendelea kuilaumu serikali. Ni desturi ya wanadamu, ni kawaida, lakini lazima tuangalie. Tuna uhaba wa chakula. Sisi kama Tanzania tunafanya nini ili kuweza kupunguza huo uhaba wa chakula? La kwanza. Lakini la pili ambalo ni waombe wa Tanzania na niwasihi, muda sio mrefu, na huu ni unabii na uko proved by God. It has been proved by God. Narudia tena tarehe ya leo, waandishi wa habari,
Tarehe 4.
tarehe 4 mwezi wa Februari. Muda sio mrefu bei ya vyakula itashuka. Narudia tena, naomba nirudie Tanzania. Narudia tena. Na huu ni unabii na ni Mungu mwenyewe. Muda sio mrefu bei ya vyakula na bei ya bidhaa itapungua. Uwe ni unga, uwe ni mchele, mtaona neema ya ajabu ya Tanzania. Mtashukuru serikali kazi inayoifanya. Kuna kazi kubwa serikali inaifanya kwa ajili ya Tanzania kuhakikisha wanakaa vizuri.
Na huu ni unabii ambao Mungu mwenyewe amesema Watanzania wasilalamike, wafurahi kwamba kuna neema kubwa, vitu vitashuka bei mpaka mtashangaa. Mtakuwa na furaha na amani na raha muda sio mrefu. Kwa swala la vyakula kupanda sio swala tu la kwamba imetokea hivi ghafla, ni kwa sababu ya hali ya hewa na mazingira yaliyotokea. Lakini pia ni fundisho kwetu sisi. Kwenye Biblia kuna mtu anaitwa Mfalme Nebukadneza na mtu mmoja anaitwa Joseph, Yusufu. Mfalme Nebukadneza aliota ndoto ya njaa, miaka 7 ya njaa na miaka 7 ya shibe. Kulikuwa kuna nabii Yusufu akamwambia miaka hii 7 weka akiba ya chakula kwa sababu kuna miaka 7 ya nini? Ya njaa. Aliwaambia raia wake, wananchi wake, yule mfalme walime sana, kwamba wakati wa ukame, wakati wa njaa wawe na chakula. Hii ni fundisho pia kwetu wa Tanzania. Kipindi hichi cha vyakula kupanda, tuna haja kufanya kazi kwa bidii. Kipindi cha mvua ikitokea, Mungu ametupa baraka ya mvua, Watanzania wote tuwekeze kwenye kilimo, kwamba hata ikitokea kipindi cha ukame, si chakula tunacho. Kwa hiyo hii pia ni fundisho kutoka kwa Mungu. Anatuandaa kwamba atupe attention, kwamba tusibweteke, tufanye kazi kwa bidii, tulime sana. Vijana wa Tanzania nyinyi wasomi mnaomaliza madigrii, msilalamike kwamba utafuta kazi, nenda kalime. Mungu atafanya na muda sio mrefu vyakula vitashuka. Niseme namshukuru Mungu kwa sababu limekuwa kanisa ambalo linafanya kazi kubwa ya kuwahudumia Watanzania na jamii ya wanadamu hapa duniani. Kazi hii ni ya Mungu mwenyewe ambayo ni hasa kazi ya kiroho. Nimekuwa mara nyingi nikisema Mungu ni mfalme, lakini ufalme wake ni wa mbinguni. Kazi ya sisi watumishi wa Mungu ni kufanya kazi ya Mungu ya kuhudumia roho. Ndio maana tunaita viongozi wa dini au viongozi wa kiroho. Tunahudumia roho za wanadamu. Na viongozi wa serikali kazi yao ni kuhudumia wanadamu walioumbwa na Mungu, lakini kazi yao ni kuhudumia miili. Na ndio maana tuna Wizara ya Afya, tuna jeshi la polisi, tuna vitu mbalimbali, tuna wizara inayodili na chakula, kwa sababu wao kazi ya serikali ni kuhudumia miili. Sasa serikali ya duniani, hawa viongozi wa kidunia wakikutana na viongozi wa kiroho, wote tunamhudumia Mungu. Kwa sababu gani? Roho ya mwanadamu, waga nasema mara nyingi, huwa haikai kwenye mwili ambao una bugudha. Ili roho iweze kukaa kwenye mwili wa wanadamu, lazima mwili uwe salama. Lazima mwili uwe salama. Mwili ukisumbuliwa, roho ya mtu huwa inatoka. Na hapo tunasema mtu amefariki au mtu amekufa, kwa sababu roho haikai kwenye mwili wenye disturbance. Mwili ukisumbuliwa, mtu hufa. Kwa hiyo serikali inafanya kazi kubwa ya kulinda mwili ili roho iendelee kuishi kwenye mwili. Kwa hiyo unapoona serikali yoyote duniani, sisi viongozi wa dini tuna haja kubwa ya kuombea serikali, kwa sababu inatusaidia kutunza miili ambayo ni miili inatunza roho ambayo tunazilea sisi. Kwa hiyo kama kanisa sisi tunamshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya serikali inayolinda watu wake kimwili. Lakini pia nawashukuru viongozi wa dini na wa kiroho wanaozidi kuhudumia roho zinazokaa kwenye mwili ambao ni Watanzania. Kwa hiyo Kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote limekuwa ikifanya kazi hii, lakini zaidi pia linashirikiana na serikali kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, kuhakikisha Watanzania wanakuwa huru, kuhakikisha Watanzania wanakuwa na maisha bora, lakini yawe ni ya kimwili na ya kiroho pia. Kama kanisa tunaamini kwamba Mtanzania mmoja akipotea ni hasara kubwa kwa nchi ya Tanzania au kwa Tanzania. Kwa maana tunaamini hakuna Tanzania pasipo Mtanzania. Tanzania tunayoiona inajengwa na Mtanzania mmoja mmoja. Kwa Mtanzania mmoja akipata ajali kwa uzembe, tumepoteza sehemu kubwa ya Tanzania. Tanzania akionewa, akipata shida kwa sababu ya unyanyasaji au uharibifu au mambo yanayoendelea ya unyanyasaji wa kijinsia, mambo ya imani za kishirikina, mambo ambayo sio mema katika jamii ya Tanzania, si tu Mtanzania anaharibika, bali Tanzania kwa ujumla inaharibika. Kwa hiyo sisi kama kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote Tuko tayari kuitetea nchi yetu ya Tanzania. Tuko tayari kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, Watanzania wote wanaendelea kuishi, Watanzania wakiishi, Tanzania itaendelea kuwepo, itazidi kudumu milele yote.
Haya tu mtazamaji, hadi kufikia hapa tumemaliza mazungumzo na mchungaji na nabii wa kanisa la Bwana Yesu. Mimi ni Hadia Hamisi, nikutakie utazamaji mwema. Usisahau kusubscribe akaunti zetu Boss TV TZ, Instagram, Twitter. Hadi wakati mwingine, kwaheri.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.